Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika kipindi chetu ambacho ni makala inayoitwa Hii ni Hali Halisi. Hali Halisi ni makala ambazo zimekuwa zikikujia kutoka hapa katika hii channel, na leo uko nami Hasdi 02 Baba Sam the King kama ilivyo kawaida. Leo bwana tuna mwanamke mmoja hivi ambaye mpaka kwa kweli nilicheka sana kwa sababu kuna sehemu ambapo alinisikia nikiwa naendelea na mambo yangu ya utambulisho wa masuala ya chaneli hii pamoja na mambo mengine. Sasa baada ya kuchukua namba, alivyokuwa akisikia watu wakiwa wananihoji kwamba mimi ni mtu ambaye ni mwenye ulemavu wa macho, hatimaye alivyosikia kwamba mimi ni mtu mwenye ulemavu wa macho ndipo ambapo alichukua namba yangu na hatimaye na kuanza kunitafuta. Mpenzi msikilizaji, amini usiamini, baada ya kunitafuta, badala azungumze kitu cha maana, alianza kuzungumza akiniambia kwamba inabidi nijiandae niende kwa Mwamposa. Kama jinsi namna jinsi ambavyo mnavyoelewa wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa makala hizi za hali halisi. Sasa wakati ambapo alivyoniambia kwamba mimi hapa nipo Zanzibari, nimechukua namba yako, inabidi tuendelee kuwasiliana, na mimi hapo nilikubali kwa sababu tayari kama jinsi ambavyo nishajitambulisha ni Hasdi 02 Baba Sam the King, maanake HUS inamaanisha Huseni, DEE inamaanisha Daudi, alafu 02 inamaanisha mtoto wa pili kuzaliwa. Na hatimaye kama namna jinsi mnavyofahamu katika hicho kituo cha Zanzibari, maanake nilijitambulisha kwa jina la Hussein Matabula. Hussein Matabula ndilo jina ambalo nililokuwa nimeliweka, nimelipresent pale wakati nilipokuwa najaribu kutambulisha kazi hizi ambazo ninazifanya za simulizi pamoja na makala mbalimbali ili watu waweze kutembelea chaneli yangu. Sasa yeye ndipo ambapo aliposikia baada ya mtangazaji kusema kwamba huyu ni mtu ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa macho, hapo ndipo na yeye akaamua kuchukulia hapo hapo moja kwa moja na kuanza kunitafuta. Lakini amini usiamini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa makala hizi, alianza moja kwa moja kuanza kunipiga saundi za kwenda kwa Mwamposa. Alianza kunipiga saundi za kwenda kwa Mwamposa. Hatimaye kuna kitu ambacho mimi nilikuja hatimaye nikamjibu. Sasa hebu tuanze kumsikiliza namna jinsi ambavyo anavyoongea. Anavyoongea ili tuweze kumsikiliza vizuri namna jinsi ambavyo alivyokuwa akinipiga saundi ya kwenda kwa Mwamposa. Karibuni sana wasikilizaji na watazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Hii ni hali halisi kabisa, ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu. Kila mwamba ngoma huvutia kwake, Waswahili walisema hivyo. Kwa hiyo na yeye nadhani alikuwa akinivuta. Sikiliza namna jinsi alivyokuwa akinivuta. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Yani nilikuwa naomba tu japo hata siku mbili tatu fuatilia Komboa Familia ile saa 3 za usiku, na leo kuna nani huko, kuna kongamano leo. Leo kuna kongamano leo, anahubiri leo kuanzia asubuhi. Sasa mimi channel tu zimenigomea hapa nilipo hapa. Mimi waga nafuatilia sana tu, yani mahubiri yake, ushauri wake, yani nafuatilia vizuri sana Baba Samuel. Yani wewe, yani kama ulivyoniambia kwamba nilifuatilia hapo habari mani nyuma sikuona mafanikio, yani nakwambia sasa anza moja kitofauti, jinsi ulivyokuwa unafuatilia mwanzo, anza kitofauti sasa. Yaani mimi ushauri wangu uko pale pale Baba Samuel. Mimi unajua mimi nataka nataka kabisa hayo macho yaone.
Sawa.
Nataka hayo macho yaone. Yaani Sio kwamba msaada wale watu wanaokusaidia msaada wa nini wa pesa sio kitu kizuri, ni kitu kizuri ndio, ila mimi ninachokitaka ninachokipigania, nilikaa ndani ya moyo wangu nikawaza, nikasema huyu cha kumsaidia ambacho ni muhimu zaidi kabisa kwenye maisha yake ni hiki.
Sawa sawa.
Na ndio maana nilikuwa napigania sana, nilikuwa naomba kama utakuwa na redio unasikia, unayo, ujitahidi tu kakaangu, fungua redio sikiliza.
Namsikiliza sana tu, yani huwa namsikiliza sana.
Ehe, unasikiliza, lakini huwa unasikiliza hiyo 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 redio au?
Huwa nasikiliza Sibuka FM na TIFM.
Unasikiliza na saa 3 hiyo usiku Kombo wa Familia, na yenyewe ni nzuri sana hiyo.
Yaani kuwasikiliza manabii mi nawasikiliza tena, wapo wengi tu yani. Hata pale nani Times FM na yenyewe ina nabii ambaye anaitwa Nabii Muonaji, anajiita mwenyewe.
Ah, huyo huyo achana naye huyo.
Na Radio Uhuru pia, na wao Radio Uhuru wanajiunga na Kuhani Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo wapo wengi, mi huwa nawasikiliza wengi.
Kumbe ni mwenyeji sana hayo mambo eh.
Mi ni mwenyeji, ndio maana nikakwambia nimeenda sana kwa hao watu, kama ni kwa waganga na penyewe nimezunguka. Yaani kwa hao watu mi nawafahamu sana vizuri.
Lakini sasa kakaangu, ndio nikwambie umeenda sana, lakini sasa hivi ndio nataka uamue kitu kimoja, uende kitofauti na ulivyoanza.
Na yule wa Buza yule tayari na yeye nilienda kule maeneo ya Buza, yupo anaitwa Kiboko ya Wachawi, na hisi mpaka sasa hivi
Wa wapi? Yule na kwenyewe ulienda.
na kwenyewe nilienda na mpaka wamemfukuza sasa. Hapo ndo maana kuna wakati mwingine nawaza hata yani nisijisumbue, kwa sababu naona kama vile wanakuja kutafuta pesa tu hao.
Yaani kaka, kuna wengi unajua kitu kikitokea kama tunavyoona kuna waganga wengine matapeli kama ilivyo nilivyokuambia, shetani na yeye ana watu wake, na yeye Mungu ana watu wake. Sasa ndio kuna waganga matapeli na wengine wanaowasomea watu wengine ni matapeli tu, wengine ni wakweli, si unaona eh? Ndio nilikuwa nakushauri hivyo kakangu, fanya tu hivyo jamani.
Sasa jana nimekaa nikatafakari, nikafikiria huyu mtu ambaye mwaka juzi nilienda na hatimaye hakufanya chochote. Sasa kama endapo yeye ni mganga wa kweli na anamtumia Yesu wa kweli, kwa nini katika hayo mafuta kipindi hicho tena nilipokuwa na imani kali sana ya kuona mpaka nikawa nalia namlilia Mungu, naomba unisaidie niweze kuona, lakini nimechukua vitu vyake nimetumia, hakuna. Je, sasa hivi atakuwa amejazwa na upako mwingine mpya au ni yale yale tu ya kujisumbua?
Yaani kaka, wala sio kujisumbua, yaani hiyo ni hakika kabisa ninakwambia, yaani jamani.
Kwa sababu hata mwaka juzi walikuwepo watu hivi hivi walinishauri, nenda nenda kwa Mwamposa, nenda mimi mwisho wa siku nilikuwa nakataa kataa, mwisho wa siku nikaona kwa vile mi nahitaji niweze kuona, wacha niende. Mwisho wa siku nikaenda, kutokana na kwamba ushuhuda ninausikiliza kwenye maredio, wengine wanaangalia kwenye TV pale wanaona ushuhuda na vitu kama hivyo, na mimi nikaona ngoja na mimi niende nikaone hicho kitu.
Hey. Hey.
Sasa nimekuja kwenda tayari watumishi wake wakaniombea, akawaagiza kwamba jamani, mpeni vifaa vya kiroho. Wakanipatia mafuta, wakanipatia maji, kwamba ninapokuwa nataka kwenda kuoga niwe na mimina kidogo maji hayo ya upako, nikitoka kuoga napaka mafuta kwenye macho, mengine niwe na kunywa kidogo, kutokana na kwamba inawezekana kabisa vile vifungo vipo ndani ya mwili wangu, nikawa nafanya hivyo, lakini mpaka hivyo vitu vya kiroho vimeisha na hatimaye hakuna chochote ambacho kilichotokea.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kutokana na kwamba tayari nishazunguka kwa watu kama hao wengi tayari, maanake nikaona hakuna haja.
Mm.
Sasa leo hii kwa yule yule ambayo nimeenda
Mm.
Na wewe unanishauri niende huko huko ambako na kwenyewe kule kule watu wengine wengi tu walikuwa wakitoa ushuhuda kama ilivyo kawaida, na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kutoa ushuhuda.
Mm. Mm. Hata kisu. Mm.
Sasa ninaamini vipi kuhusiana na huyo Mwamposa?
Yeah.
Ameenda kujiimarisha zaidi kuliko mwaka juzi alivyokuwa. Ushuhuda si ni ule ule?
Yaani kaka yangu kwa kweli du.
Inabidi dadangu nikwambie yale yote yaliyonitokea kwa Mwamposa mwaka juzi, na nilishauriwa hivi hivi kama unavyonishauri, hatimaye nikaenda.
Mm. Eh.
Haya yaliyonitokea ndo kama hayo. Sasa je, amejiimarisha na nguvu mpya sasa hivi tofauti na zile za mwaka juzi?
Mm. Yaani kaka yangu wewe haijalishi umeenda mwaka jana wala mwaka juzi.
Mm.
Sasa hivi nenda mara ya mwisho.
Mm.
Kweli kabisa yani nenda mara ya mwisho unavyosema kwamba unajisumbua kule kufika unaona shida eh.
Kwa sababu kuna shida, maanake si unajua mimi ni mtu ambaye haoni. Sasa kuanza tena kuwatafuta watu, jamani, njoo mnishike mkono nipelekeni sehemu fulani.
Eh.
Kuna wengine kwanza hata hizo imani hawaziamini, ingawa wao ni Wakristo lakini hawaamini kabisa imani hizo. Kwa sasa hata kama ukimchukua ukimwambia eti aende huko, anasema mimi kwa manabii siendi.
Eh.
Kama endapo unaenda Pentecoste, unaenda Roman Catholic, unaenda TAG, yaani haya makanisa tu ya kawaida mimi nitakupeleka, lakini hayo makanisa ya kinabii mimi siwezi kwenda mpaka kwanza umbembeleze bembeleze mtu mwenyewe. Mimi ni Muislamu, afu nianze tena kubembeleza Mkristo anipeleke sehemu fulani, alafu baadaye nakuja kwenda hamna chochote kinachotokea. Yaani huwa naona ni usumbufu.
Ah, jamani. Basi yani kama ni usumbufu kakaangu, ndio nilikuwa nakuomba tu uendelee tu kusikiliza japo redio.
Redio zenyewe huwa nasikiliza sana, sinawasikiliza tu namna jinsi wanavyoendelea kuongea, mi nawasikiliza.
Hem, toka hapo. Eh.
Huwa nawasikiliza sana tu, na ndio maana nikakwambia kabisa na manabii hao ambao wako kwenye maredio mbalimbali.
Eh.
Wapo wanaendelea na kina Nabii Malisa wote hao mi nawafahamu na nawafuatilia. Yupo Iboni FM ile ya Iringa. Nawafuatilia sana, kuwafuatilia kwenyewe sikatai, nawafuatilia na walio wengi nimeenda kwao na nimefanya hivyo vitu, wakanipa vifaa vyao vya kiroho, lakini hamna kilichotokea.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama ni kuwasikiliza, mi nitawasikiliza, sio mbaya, lakini kiukweli kuamini kama endapo wanaponya, yani kwa sasa hivi imani hiyo kidogo naona kama vile imenipotea, kwa sababu nimezunguka kwa watu wengi sana. Sasa angekuwa labda ni mwingine, labda kuna nabii mwingine ambaye unaniambia ambaye sijawahi kwenda hata kwake, hapo kidogo imani ningekuwa nayo, ningeanza kujifikiria pengine niende, kwa sababu huyu yeye anaweza akaponya, kwa sababu sijawahi kumsikia hata kwenye redio, na nikisikia tu maushuhuda yao basi inawezekana nikienda naweza nikapona.
Mm.
Lakini wale wale ambao tayari nilipotoka, maanake tena nirudi kule kule, yeye amejiimarisha vipi?
Mm.
Inabidi atuambie kama endapo amepewa Roho Mtakatifu mpya tofauti na yule wa mwaka juzi.
Yaani kakaangu da.
Kwa hiyo sasa kuna vitu vingine yani huwa vinakatisha tamaa, ni pale ambapo unapoenda, lakini mwisho wa siku unafika pale unaambiwa oh, lipia nani hapa, kuna nani, kuna sadaka sijui ya kufanyeje, ya kuvunja maagano sijui ya nini.
Mm.
Mwisho wa siku unatoa hata vile vipesa ambavyo watu walikuwa wanakusaidia, unakuja unavitoa pale, alafu baadaye unapewa vifaa vya kiroho, wanakuombea ombea pale watumishi wenzake, baadaye wanakuambia nenda tumia hiki kitu ukiwa unaamini kabisa na utapona.
Mm.
Kwa vile unakuwa umetoa pesa yako tayari na unaamini, hatimaye unaenda kwenda kuvitumia hivyo vifaa, lakini hakuna chochote na ile pesa imeenda, yaani umejinyima ili uweze kwenda kule, Labda uweze kupata uponyaji, lakini inakuwa hamna.
Mm.
Sasa najiuliza, hao watu wanaoponywa wao wanaponywa vipi?
Mm.
Au ni njama ya kupanga? Huenda wanawapanga kwa kuwapatia fedha ili waweze kudanganya kwamba oh, sisi hapa tunapona sijui nini, kumbe ni uongo mtupu, kwa sababu haya makanisa mimi kidogo nakuwa kama vile siyaelewi, kwa sababu kama endapo nimeenda nimezunguka mpaka leo naliwa pesa zangu tu peke yake, lakini sijawahi kuona uponyaji kwa kweli hapo da sidhani sana ise kama naweza nikaenda kwa nabii yule yule ambaye nilipotoka alafu akashindwa.
Yaani yaani kaka hamna sio. Ngoja. Mm. Mm.
Sidhani, labda kama kuna nabii mwingine ambaye unamfahamu ambaye mimi simjui,
Mm.
lakini kwa Mwamposa hapana. Nimekaa tu nimejishauri, kama mwaka juzi ameshindwa, je, inamaanisha kwamba kuna Roho Mtakatifu mwingine ambaye ameongezeka hapa? Jibu ni hakuna. Na kwa nini niendelee?
Yaani kakangu wewe usikate tamaa yani. Mm? Usikate tamaa maana wengi wanasema nilikata tamaa lakini sasa nimeendelea kufuatilia nimekuja nimefanikiwa.
Unajua
Umeona?
ni kwa vile kati yangu mimi na wewe, maanake hapa tulipo tuko mbali mbali, lakini kama endapo tungekuwa karibu, maanake wewe mwenyewe ambaye unanishauri ndo ungekuwa unakuja unanichukua unanipeleka, ili nisisumbue watu wengine ambao hata hawana imani hizo.
Eh, yaani
Kwa vile wewe unamwamini, maanake tungekuwa karibu, ungekuwa unanipeleka wewe mwenyewe, ili hata kama yakishindikana ujionee wewe mwenyewe.
ndo ni kweli. Ah, na mimi ndo niko huku Zanzibari.
Ndo hapo
Ndo hapo sasa yani. Du.
hapo pa
Lakini inatakiwa uendelee kujiungamanisha, ujiungamanishe hata kwa njia ya redio, akisema inua maji tuyaombee nini, mafuta hata ya kawaida, lakini imani tu ya mtu waga inamponya.
Sisi tunaamini huwa imani huwa lazima inaponya, kwa sababu hata sisi wenyewe Waislamu huwa tuna dua zetu ambazo tunaomba kabisa. Unaambiwa soma surati Kurasi.
Eh,
Kurasi inatakiwa isome mara 7 huku ukitamka jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatimaye mwisho wa siku unaweza ukapona.
eh.
Mwisho wa siku kweli watu wanafanya na wanafanikiwa, lakini kimsingi sijawahi kusikia
Mm,
shehe ambaye amejitoa kwa ajili ya kuombea watu ili waweze kupona magonjwa kama hayo ya kutokuona sijui nini.
mm,
Sijawahi kumuona. Na hizo dua sisi ambazo tunazitumia katika Uislamu wengine tunazifahamu. Sasa kama endapo zingekuwa zina uwezo wa kuponya hadi masuala ya uoni, maanake tayari ningalikuwa nimeshapona. Sasa shida ambayo iliyopo ni kwamba nililazimisha mtu, unajua alinitukana sana kunipeleka tu yani kule na kunirudisha, yani mpaka nilimlipa kabisa 10,000.
kweli. Mm.
Nikamwambia basi 5,000 iwe ya kwenda, 5,000 ya kurudi, samani kwa kukusumbua. Lakini kila wakati alikuwa anakuja, vile vifaa vyako vya kiroho sasa ulivyopewa unatumia, namwambia sasa mbona bado unaendelea kuwa kipofu?
Mm.
Sasa mi nilikwambia hao watu wachana nao, hao wanafanya biashara tu. Tatizo la Watanzania namna jinsi ambavyo wamefichwa, hata hawajifikirii kwamba hao watu wako kibiashara zaidi.
Hamna.
Yaani wao wanawaambia lete hiki, lete sijui nani hizi, lete hivi.
Mm.
Mwisho wa siku wanapeleka mara lete sadaka ya nini, lete sadaka ya nini. Hizo sadaka ndizo ambazo zinawasababisha wanapata uwezo wa kwenda kuteka redio mbalimbali, na hatimaye hizo hizo fedha ndo ambazo wanazitumia kuchukua baadhi ya pesa, hatimaye wanawapatia watu ili wazungumze shuhuda za uongo tu, ili wao waendelee kuaminika.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Ehe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, nadhani utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa kwa utuo huyu mwanamke. Ilifikia kipindi mpaka akaamua kukata simu yeye mwenyewe baada ya maneno kumchosha. Ehe, baada ya kuwa anasema kwamba niende kwa Mwamposa, na hatimaye hayo maneno ambayo niliyomjibu moja kwa moja akakata tamaa na hatimaye akaamua kukata simu na hakumaliza mazungumzo, na kuanzia siku hiyo mpaka leo hii hajawahi tena kunitafuta. Unaweza ukaona mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vya makala zinazoendeshwa humu katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, makala ya hali halisi. Hivi ni vitu halisia kabisa ambavyo vinatokea kwa wenzetu, kwa wanajamii. Ehe, na hicho ni kisa ambacho kimenitokea mimi mwenyewe. Mwanamke akiwa anajaribu kunivuta kwamba mimi niende kwa Mwamposa. Umesikia namna jinsi mambo yalivyokuwa. Kwa sasa niseme kwamba makala yetu ya hali halisi inaishia hapa, na tukutane tena katika makala nyingine za hii ni hali halisi, pamoja na simulizi ambazo zinaendelea. Mimi ni wako mtangazaji ambaye ninaitwa Hasbi 02 Baba Sam the King. Tukutane katika makala zijazo pamoja na simulizi, nikikusimulia hadithi mbalimbali au simulizi mbalimbali au story mbalimbali kwa namna jinsi wewe mwenyewe utakavyopenda kuita, lakini iwe ni simulizi, iwe ni story, iwe ni hadithi, basi zote ni aina ya masimulizi, inamaanisha ni kitu ambacho unasimuliwa. Kwa maoni na ushauri unaweza ukatumia namba yetu kama jinsi ilivyo kawaida ni 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Usikose kusubscribe chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uendelee kupata uhondo mbalimbali wa makala mbalimbali ambazo zinatokea humo, masomo ya kidini, masomo ya makala za This is Tujadiliane, makala hizi za hali halisi pamoja na simulizi mbalimbali ambazo zinatokea humu. Ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana, tukutane katika makala zijazo. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.